Kwingineko, waziri wa afya Aden Duale leo amemkabidhi mkurugenzi mkuu wa idara ya DCI Mohammed Amin zaidi ya faili 1,000 kwa uchunguzi kuhusiana na ulaghai wa bima ya afya ya SHA. Duale akitangaza kufungwa kwa hospitali 85 zinazochunguzwa kwa tuhuma hizo, amesema uchunguzi huu utafichua uongo kwenye malipo ya bima ya afya.
Sakata ya mamilioni ya pesa kudaiwa kuibiwa katika mamlaka ya SHA imeonekana kuwakera Wakenya wengi. Juhudi za hivi punde katika kupambana na wizi huo ni kufungwa kwa hospitali 85 zinazoshukiwa kuhusika katika wizi wa pesa hizo.
SHA, in line with its mandate, has suspended a total of 85 health facilities for fraudulent activities to allow for investigation.
Waziri wa Afya Aden Duale aliwasilisha faili 1188 kwa idara ya DCI na polisi, akidai kwamba kati ya faili hizo 190 zimewasilishwa na mamlaka ya SHA na 998 kuwasilishwa na KMPDC.
SHA is submitting files for 190 facilities, and these facilities are categorized into three. Category 1 are 24 facilities. The cases, which are the cases with concluded evidence of fraud.
Every person, groups of people involved in the fraud against healthcare services are brought to book and they have their day before the courts of law.
This exercise will be taken very, very seriously. We shall investigate the matter very, very promptly and make sure that all the culprits are identified and prosecuted.
Hospitali zinazochunguzwa zinadaiwa kutoza malipo ya juu bila kutekeleza matibabu, kuwasilisha sajili gushi au kutoza malipo yasiyoambatana na huduma.
We have a comprehensive digital system built on artificial intelligence and a big data fraud engine. Over the last year, since the rollout of Taifa Care, this system has collected a vast amount of data, giving it the power to detect.
Duale amedai kwamba asasi kadhaa zinashirikiana katika kufanya uchunguzi zaidi ili kufichua ukweli wa sakata hiyo. Melita Olete.